Mimi nakuja hapa ninaposema kwamba tumekuja kuomba mafiga hayo yote kwa CCM, nakuja mimi binafsi kuomba mnitume. Mimi ni mtumishi wenu, na alivyosema kaka Kwesi, mwenyekiti hapa na Kwesi alisema kwamba kweli mimi sikuwa nimewahi kuwaza kwamba nitakuja kusimama huku naomba kura, kwa sababu nilikuwa nimetimiza nilifika maisha yangu, nikasema ngoja niende tu, kwa sababu huu ni wajibu, na wajibu huu wajibu unakuja kwa njia mbalimbali. Unatumwa, unaweza kuambiwa nenda kwa nguvu au kaambiwa kwa roho. Sisi tunaamini wale tunaamini kuna Roho Mtakatifu, kila mtu anaamini kuna nafsi ambayo inacheza kwenye mwili wake, inamwambia usiende huku kuna chui, ukienda huku kuna, hata kama unasikia hata joto linapanda usiku, unalala upate usingizi, unasema hivi niende nisiende hivi. Siku moja unaamka unakuta ule utume umekukamata. Nikaamka siku nikasema basi ngoja tu niende, lakini kweli kwamba nimekuja tu nitume. Najua kwamba kuna kero nyingi katika jimbo letu kwa sababu hazijatatuliwa kwa miaka mingi mfululizo. Kwa hiyo kuna wakati mmoja 2005 mpaka 2010, nadhani wale waliokuwa ni mbunge walijaribu, walianza, lakini baadaye ilipofika mahali bahati mbaya na yeye kuna sijui kwa nini hakupita wakati ule, lakini baada ya hapo imekuwa ni wapinzani zaidi wamechukua hili jimbo, na kwa hiyo hakujawa na muda wa kutosha kwa mfululizo wa kujenga na kuongeza kasi ya ukuaji wa pato la watu katika Vunjo yetu, au kuongeza maendeleo kwa njia ya kuleta huduma za bei zinazostahili za huduma za kijamii. Unakuta kwamba sana sana ukibahatisha hospitali ambayo iko au kituo cha afya ambacho kipo hapa kitakuwa cha mtu binafsi au kitakuwa ni cha zamani sana, hakina vifaa vile vinavyostahili, hakina x-ray, hakina MRI, hakina CT scan etc. Lakini kwenye hospitali zinazojengwa sasa, na kama sisi tungekuwa tumenufaika katika miaka hii kwa bajeti yetu, utaona kwamba Mheshimiwa Magufuli ameongeza vituo vya afya zaidi ya kwa asilimia zaidi ya 50, na sisi hapa hatujaongeza hata kimoja. Kwa hiyo nataka niseme kwamba kusema kweli huu ni wakati mwafaka, na mimi nafikiri kwamba mnitume nikaende kushughulikia pamoja nikishirikiana na diwani mtarajiwa. Najua tutafanya kazi vizuri na madiwani wengine wa jimbo hili. Mnitume tukatatue hizo tatizo na tuzikamilishe asubuhi asubuhi, yale mafiga yapigwe moto na yaibishe haraka, na tuanze kuona mambo tofauti katika jimbo letu.